Kimea. Mheshimiwa Kimea hayupo. Kwa niaba
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Kimea naomba swali lake lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya Halmashauri ya Mji wa Korogwe ilianza kutoa huduma mwaka 1952 kama kituo cha afya na baadaye kupandishwa hadhi na kuwa hospitali. Aidha, hospitali hii ni miongoni mwa hospitali kongwe 50 ambazo serikali ilizifanyia tathmini kwa ajili ya ukarabati mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetoa shilingi bilioni 16.5 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa hospitali kongwe 19. Aidha, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imetenga shilingi bilioni 27.9 za ukarabati wa hospitali kongwe 31 zilizobaki ikiwemo hospitali ya Magunga katika halmashauri ya mji wa Korogwe ambayo imetengewa shilingi milioni 900. Asante.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante kwa majibu mazuri sana ya serikali. Tunashukuru kwanza kwa kuona umuhimu wa hospitali hii ya Magunga. Kwa kweli ni hospitali ya kimkakati kwa sababu ipo katikati ya mji wa Korogwe, lakini kwenye njia kubwa ya kwenda Arusha na kuja Dar es Salaam. Lakini nina swali moja la nyongeza. Vipo pia vituo vya afya ambavyo ni vikongwe sana, ambavyo pia vingine vimeanza tangu wakati wa ukoloni, kikiwemo kituo cha afya cha Mlalo ambacho na chenyewe kimechakaa sana na kinahitaji ukarabati mkubwa. Je, ni lini serikali sasa itakarabati kituo hiki?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka kipaumbele katika kukarabati hospitali zote chakavu ili ziweze kuwa na hadhi ya hospitali za halmashauri na kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba tayari tulishaainisha hospitali zote kongwe 50 kote nchini na fedha zinaendelea kutafutwa kwa ajili ya kukarabati kwa awamu. Kuhusiana na kituo cha afya cha Mlalo ambacho ni chakavu, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, baada ya kumaliza ukarabati wa hospitali za halmashauri kongwe hizi 19 zilizobaki, tunakwenda kuanza kukarabati vituo vya afya vikongwe, na nikuhakikishie Mheshimiwa Shangazi, tutaipa kipaumbele kituo cha afya cha Mlalo ili kiweze kukarabatiwa, kiweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Asante.
Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kukiongeza na kupandisha hadhi zahanati ya Ununio ambayo itawasaidia sana wananchi wa Tegeta, Boko, Ununio, Mtongani na Kunduchi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikipandisha hadhi baadhi ya zahanati kuwa kituo cha afya, na moja ya vigezo ambavyo vinatumika ni ukubwa wa eneo ambapo zahanati ipo, kama linatosheleza uwezekano wa kujenga miundombinu ya kituo cha afya, lakini pia idadi ya wananchi wanaohudumiwa katika eneo hilo. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutakwenda kulifanyia kazi swala la zahanati ya Ununio. Sina uhakika sana na ukubwa wa eneo lake kwa sababu napafahamu pia. Kwa hiyo kama eneo litakuwa linatosheleza, lakini pia kama litakidhi vigezo vingine, basi serikali itaifanyia kazi ili kuweza kupandisha hadhi, na kama ikidhi, tutaona namna nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora za afya. Asante.
Mheshimiwa Bupa. Hivi jamani, huwa mnisikii huko?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja mkoani Rukwa aliahidi kujenga kituo cha afya katika kata ya Kasanga. Ni lini ujenzi huo utaanza? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ahadi za viongozi wetu wa kitaifa zinapewa kipaumbele katika mipango ya utekelezaji, Na mimi naomba nikuhakikishie kwamba hii ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ahadi zote za viongozi wa kitaifa tumezipa kipaumbele, tumeshaorodhesha, tunatafuta fedha kwa ajili ya kwenda kujenga vituo hivyo. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwamba kituo cha afya cha Kasanga pia tutahakikisha fedha inapatikana mapema iwezekanavyo na kituo hicho kinajengwa kwa ajili ya huduma za wananchi.
Mheshimiwa Hassan.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kituo cha afya cha tarafa ya Matemanga kina wodi moja tu ya kina mama kujifungulia. Hakuna wodi ya watoto, hakuna wodi ya kina mama, hakuna wodi ya kina baba. Je, ni lini serikali itatoa fedha ya kujenga wodi hizo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha afya cha tarafa Matemanga kama ambavyo baadhi ya vituo vya afya kote nchini vipo havina miundombinu ya kutosha na hasa wodi za watoto na wodi za wanaume. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI imeshafanya makadirio ya fedha zinazohitajika kwa ajili ya kukamilisha miundombinu inayopungua kwenye vituo vya afya. Kituo cha afya cha Matemanga pia ni miongoni mwa vituo ambavyo vimeshawekewa mpango huo. Kwa hiyo tutaendelea kutafuta fedha ili tukajenge majengo hayo, wananchi waweze kupata huduma hizo. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Igondo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba 55 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Singida Ilongero pamoja na kituo cha afya Msange vimeshapokea jenereta kutoka bohari kuu ya dawa MSD na taratibu za ufungaji zinaendelea. Kituo cha afya Mgori kitapokea mgao wa jenereta katika mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya Singida itatenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa jenereta la kituo cha afya Makuro. Asante.
Mheshimiwa Igondo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini pia nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, nakiri kwamba tumepokea hizo standby generator hospitali ya wilaya na kituo cha afya Mgori, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, majenereta haya bado hayajaanza kutumika kipindi kirefu sasa kutokana na kukosekana vile vibanda vya kuweza kutumika hizi standby generator. Ni lini sasa serikali itaweza kujenga hivyo vibanda ili hizi generator ziweze kutumika, lakini pia na kule kwenye vituo vya afya vya Mgori na Makuro ambavyo havina. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya wilaya pamoja na vituo vya afya vyote vilivyopo katika jimbo la Singida Kaskazini havina nyumba au vyumba vya kuhifadhia maiti. Ni lini sasa serikali itajenga hizi mochwari ili kuepusha usumbufu unaotokea pindi dharura hizi zinapotokea? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nitumie nafasi hii kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Singida kwamba Mheshimiwa Rais ameshapeleka fedha, majenereta yamenunuliwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya na vituo vya afya. Kazi yake ni kujenga kibanda kwa ajili ya kuweka jenereta ili wananchi waanze kupata huduma. Kwa hivyo, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, namwelekeza ndani ya siku 45, mwezi mmoja na nusu, wahakikishe wamekamilisha ujenzi wa vibanda hivyo na jenereta hizo zifungwe zianze kutoa huduma kwa wananchi. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na majengo ya kuhifadhia maiti, serikali inaendelea kutafuta fedha na kujenga miundombinu hiyo katika vituo vyetu kwa awamu. Lakini pia tunaendelea kusisitiza kwamba mapato ya ndani ya halmashauri yatumike kwa ajili ya kujenga baadhi ya miradi ikiwemo majengo haya muhimu katika jamii zetu ya kuhifadhia maiti. Kwa hiyo halmashauri waanze kufanya tathmini hiyo, lakini kama uwezo hautaruhusu basi ofisi ya Rais TAMISEMI itaunga mkono juhudi ambazo watakuwa wameanza utekelezaji wake. Asante.